I want these.
Okay. You see this there?
Naitaka na hii.
Ni mahaba ya Simba kwa Zuchu. Zuchu anadeka, anaomba chochote kile na Simba anapay, ni kulipa tu mwendo wa dola. Zuchu anajiachia huko mambele, hata Mama Dangote ameaccept na yeye pia anaposti akifurahia kijana wake anavyomjali Zuhura Othman wa Kopa.
Mweke bigiki kwa kwenye.
Huba limekolea sana Simba na Zuchu, mahaba hadharani, wenyewe wanajiachia. Wapo ambao wanadai kuna project tuitegemee baina ya wawili hawa kwa sababu wamekuwa na chemistry nzuri sana, wengine wakisema hapana, ni yale yale mambo ya rusha roho.
We can make the prescription if you want.
I want these.
Okay. You see this there?
Naitaka na hii.
Na naweza kusema hizi ni moment ambazo Zuchu alizisubiri sana kwenye maisha yake, cause mapenzi ya kujificha kwa upande wake design fulani kama alikuwa anamshinda hivi, alikuwa anajitahidi kuonekana yupo sawa pale ambapo Diamond Platnumz anamkana hadharani, lakini kiufupi hakuwa sawa. Hata ukiangalia facial expression yake mara kadhaa Diamond Platnumz anaposema na kufunguka kwamba yupo single, utaona kabisa how disappointed anakuwa Zuchu kwa sababu ya kila kitu ambacho Simba amekuwa akikifanya kwake, na yeye design fulani kushindwa kuamini kama Simba anamtumia for granted. Ni vitu ambavyo yeye hupendelea zaidi kuwafanya waja waamini wapo kwenye mapenzi. Kama nakumbuka hata mwanzo wakati hili penzi linakuwa introduced, mtu wa mwanzo kabisa ambaye aliweza kueleza kuhusiana na kila kitu kwenye mahusiano yao alikuwa ni Zuchu. Alianza kwa mapicha picha ya hapa na pale kuwadhihirishia walimwengu kwamba yupo na Simba, na watu wakawa wanamzungumzia kwa namna tofauti tofauti, lakini pia hilo alikumfanya aache kuonyesha kwamba yupo na Simba. Mara kadhaa amekuwa akijaribu kuwaonyesha watu vielelezo mbalimbali vya kuashiria yupo na Simba, lakini kilichokuwa kinamdisappoint mara zote ni vile ambavyo Diamond Platnumz aliendelea kumkana licha ya yeye kujitahidi kumwonyesha mapenzi. Mind you, alikuwa Tanzania Zuchu na Diamond Platnumz alikuwa ameshakwenda nje kwa muda, lakini baadaye Zuchu pia akakwea pipa na kuelekea Ufaransa ambako walianza wakaonekana pamoja wakipata chakula hotelini, ikawa gumzo na bata hazikuishia hapo tu, tukaendelea kuona mavideo, mapicha picha na vitu vingi sana vikiendelea kuibuka, huku pia vikizidisha kuzifanya stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwa social media. Na so baada ya finally Diamond Platnumz kuwa proud naye Zuchu design fulani kidogo kama amepata nguvu hata ya yeye kufunguka na kuwaonyesha walimwengu kwamba yupo sana kwa Simba. Kuna muda ambao mambo yalikwenda mrama sana baada ya kusikika kwa story kwamba Diamond Platnumz kaenda mambele huku akiwa na Aaliyah. Ni kitu ambacho kilimdisappoint sana Zuchu, na especially baada ya kuona pia wanafamilia wa Diamond Platnumz wanamuentertain Aaliyah. Alijisikia vibaya sana, akadelete picha zote za Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hakuishia hapo tu, pia akamlima block zito sana Esma, na pia akawa amemwunifollow kabisa, na hapo ndipo vikasikika vitu vingi sana kwa social media ambavyo vilipelekea stori za hapa na pale kuibuka, lakini pia vikafanya mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndo haukuweza kutosha hivi. Lakini pia licha ya kila kitu ambacho kilitokea, haikumfanya Zuchu akate tamaa kwenye mapenzi yake. Baada ya watu kuanza kumcheka hapa na pale, ghafla tu akaibuka akiwa tena na Simba, mambo yakakolea yakarudi kama mwanzo, na watu wakajiuliza what really happened, mbona mambo yamekuwa sawa tena? Na muda huo huo pia saizi hataki kukaa mbali na Simba kwa sababu anapokuwa naye mbali vinasikika vitu vingi sana. So ameona the best solution ya yeye kuepuka kusikia hizi negative story kumhusu Simba ni kumfuata wherever he goes. Wanakuambia I will follow you wherever you go cause I'm in love with you. Hicho ndo kitu ambacho ameamua Zuchu kwa sasa, kwamba popote alipo bwana Simba atahakikisha yupo ili tu kumfanya Simba asiendelee kupata vishawishi na kuanza kukutana na wanawake wengine. Nakumbuka kuna kipindi ambacho Simba alikwenda nje pia, alikuwa huko nje akifanya kazi, kuna fans ambaye alimrukia akamkumbatia akiwa na furaha kweli, na almanusula Diamond Platnumz aanguke. So Zuchu akafunguka akimwambia yule fans kwa nini anamkumbatia kwa nguvu hivyo, angemwangusha akafa itakuwaje na nini. Aliongea in a form of utani, lakini watu waka connect dot na kuanza kusema wivu umemjaa bibi Zuhura Othman wa Kopa. Inakwenda kuwaje kwa sasa sijui, lakini pia nakuhakikishia endapo nitajua kuna lolote jipya limetokea, mie sito hesitate kurejea hapa nihakikishe na kujuza pia wewe unayepaswa kujua kila kitu ukae ukijua. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, unachotakiwa kufanya mpenzi mtazamaji ni simple tu na sio kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua na unafahamu ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikwambie umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikwaga sio mbaya, tafadhali tusisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila kwa hivi sasa sidhani kama kuna jambo lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.